Tena kupata nafasi ya kusimama mbele zako. Hongera kwa kuwepo katika ibada hii ya jioni. Mungu akubariki sana kwa kuwepo kwako. Tunafahamu huwa tunarudi na ibada hii, tunakuwa na muda wa kumsikia Mungu, muda wa kumsifu Mungu na muda wa kuomba mbele za Bwana. Kwa hiyo nikupongeze wewe ambaye umepata nafasi tena siku hii ya leo, Jumapili ya baraka, kuwepo tena hemani mwa Mungu. Ujumbe ambao tutajifunza kwa muda mchache sana, na baadaye tutamwomba Mungu na kurudi majumbani. Ujumbe huu tunajifunza ujumbe unaosema uchaguzi sahihi. Uchaguzi sahihi. Na tutaanza kusoma katika kile kitabu kile cha Amos sura ile ya sura ya tatu, no, sura ya 5 mstari wa 4, na alafu tutasoma tena katika kitabu cha Mithali baadhi ya maandiko pale, alafu tutakuwa tunaendelea. Kitabu cha Amos sura ile ya 5 na mstari wa 4, Biblia inasema, maana Bwana akawaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Naomba nirudie. Amos sura ya 5 mstari wa 4. Bwana akamwambia, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Mithali sura ile ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Mithali sura ya 4 mstari wa 4. Narudia, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Mithali sura ile ya 7 mstari wa 2, uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Tumalizie na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9, Biblia inasema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyafumbua mawazo yote na fikra, ukimtafuta ataonekana nawe, nawe ukimwacha akatakutupa milele. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jioni hii ya leo, ujumbe ambao tumekwisha kutamka mwanzo ni kwa habari ya uchaguzi sahihi. Uchaguzi ni kitendo cha kuwa na vitu viwili au vitatu na kuamua kipi kiwe sahihi kwa wakati huo. Na vitu vyote vinaweza vikawa sawa, kila kitu kinaweza ikawa sawa, lakini uchaguzi maanake ni kuamua kipi kichukue nafasi. Kwa mfano, kama ni watu wawili, unachagua ni nani asimamie jambo fulani kwa wakati gani, na inawezekana yule ambaye kwa wakati huo hatoshi, baadaye akapata nafasi akasimamia na yeye akawa anatosha. Kwa uchaguzi ni kuamua. Uchaguzi ni maamuzi, maamuzi ya kufanya kile ambacho unataka ufanye kwa wakati fulani. Kwa habari hizi tulizozisoma, tumejifunza na tumeendelea kusoma. Biblia inasema nawe, kama tulivyosoma katika kitabu kile cha Amos, tulianzia hapo kwamba maana Bwana awaambia nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kwa maana kwamba hapa kuna uchaguzi, unapewa option, unapewa nafasi mbili, halafu unachagua moja, na ile ambayo utakuwa unachagua ina majibu yake. Hapa Bwana anasema nanyi mchagueni. Anasema nani? Maana yake anakupa nafasi ya kuamua yapi ambayo ni sahihi na matokeo ambayo yatatokea. Na ndio maana anawaambia nyumba ya Israeli kwamba mchagueni, mtafuteni Bwana ili mpate maisha. Maana anatoa option ya kuchagua. Tunapoona katika mikutano ya siasa, tunaona katika mikutano, acha kanisani huwa hatupigi kampeni kimsingi, lakini tunasikia katika mikutano ya siasa watu wanasema mchagueni huyu kwa sababu huyu atawaletea maendeleo, kwa sababu huyu anaweza kuongea, kwa sababu huyu anafahamiana na watu fulani. Kuna wengine walikuwa wanagombea kwamba huyu anajuana na mtu fulani, huyu anajuana na watu wa nje ya nchi, huyu na hivi.
Kwa hiyo kampeni inakuwepo mwanzo na sababu kitakachotokea baada ya hapo. Sasa hapa anaambiwa wana wa Israeli wanapewa maelekezo kwamba sasa maisha yenu ili muishi, ili muweze kusurvive, ili muweze kupiga hatua katika maisha yenu, option ni kumchagua Bwana na si vinginevyo. Na tunaposema kuhusu uchaguzi sahihi, maana yake ni uwezo wa kuamua kitu sahihi kwa wakati mwafaka. Na hawa wanaambiwa maelekezo, wanapewa kwamba kama katika maisha yako wewe unapaswa ili utake kuishi, maana yake ili uchague maisha kesho ni lazima uchague mambo mazuri leo, mambo ya kesho. Na ndio maana hata viongozi maeneo mbalimbali, watu wanapochagua kiongozi ambaye ni dhaifu, manake katika miaka ile ambayo wataongozwa siku zote watakuwa dhaifu, na itakuwa ni watu ambao hawana mbele, kwa sababu kiongozi aliyoko mbele hana direction, yeye haoni cha kuwaelekeza, hana cha kuwaelekeza wengine. Lakini tunapojifunza kwa habari ya Bwana, na ndio maana tuna watu wanachagua, watu wanasihi, watu wanapewa maelekezo hata wanapoenda kwenye uchaguzi kwamba jitahidi sana unapochagua, chagua mtu ambaye atakupa mwelekeo, mtu ambaye yeye anaona mbele, mtu ambaye yuko tayari kutangulia mbele na wengine wafuate nyuma. Na hapa tunapojifunza habari ya uchaguzi sahihi, maana yake tunaanza kujifunza kwa Mungu wetu aliye hai. Anawapa nafasi wana wa Israeli, anawaambia sasa, kama mko tayari kuishi maisha sawa sawa, kama mko tayari kuendelea kuwa watu hai, watu wanaoheshimika, watu wanaopewa nafasi, sasa chagueni kumcha Bwana na chagueni kutembea na Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu aliendelea kusisitiza, hata tulivyojifunza kwa habari ya Mithali, anaendelea kusema kama mnataka maisha, na yeye anafundisha anasema moyo wako uyashike maneno yake ili uishi. Maana yake ni kwamba wanadamu wanapewa nafasi ya kuamua maisha gani waishi, ni kwa sababu ya ule Mungu aliyemchagua katika maisha yao. Tunaona kuna vijana wengi wanapotea, vijana wengi wanaacha Mungu, vijana wengi wanatembea kwenye maisha. Tunaona vijana wengi wanaangukia kwenye ulevi, ni aina ya maisha waliochagua. Unaona vijana wengi hata kwenye ndoa, watu wanaingia kwenye ndoa kwa mihemko, watu wanaangukia kwenye matatizo. Tunaona watu wengi wanamwacha Mungu kwa sababu ya familia zao, wengine wanamwacha Mungu kwa sababu ya mke na mume, wengine wanamwacha Mungu kwa sababu ya maslahi fulani. Mwingine alitaka akija hapa kanisani awe mwenyekiti wa vijana, amekosa ile nafasi, anaamua aache kanisa. Mwingine aliamua akija hapa kanisani atapewa nafasi ya kwanza, yeye ataheshimika, jina lake litaitwa mara kwa mara, anaamua aache kanisa. Mwingine hapewi ile privilege aliyotaka afanye, manake akaamua maisha anayotaka aishi yeye. Hii inafanya kwamba kumbe mtu unaweza akakosa maisha fulani, mtu anaweza akakosa direction katika maisha yake, mtu anaweza kupiga hatua makazini, watu wanaweza akawa hupigi hatua katika maisha yako, sababu tu ni kwa sababu hujaamua njia sahihi ya kuendea ambayo inaweza ikakupa kesho njema. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuna ndugu zetu, tuna marafiki zetu ambao tunawafahamu, yamkini ulikuwa nao, yamkini ulikuwa nao una umri sawa, lakini maisha walioyachagua yamewafanya wawe hivyo walivyo. Na ndio maana wewe ni binti uko hapa, lakini kuna binti mwenzako ambaye una umri sawa, lakini namna maisha anayoishi hamko sawa. Na ndio maana leo hii kuna watu wanajiuza barabarani. Hayo ni maisha aliyoyachagua, lakini kabla kuna mahali alianguka, na ndio maana maisha yale yameendelea kumpa shida na maisha yake yameendelea kubaki kama yalivyo. Kuna watu kama wewe, inawezekana wewe una kazi, watu hawana kazi, lakini ni aina fulani ya maisha aliyofanya. Kuna watu wanaendelea na kazi, wewe unaendelea na kazi, ni kwa sababu ya aina ya maisha ambayo watu wameamua. Uchaguzi ni kitendo cha kuwa na maamuzi sahihi kupitia kile ambacho wewe unaona. Wewe na mimi tumechagua maisha haya. Ndio maana vile ambavyo unaishi ni sawa sawa na uchaguzi ambao umeufanya. Na ndio maana Bwana anakupigania kwa sababu ya uchaguzi sahihi uliofanya. Kwa hiyo tunaweza tukawepo kanisani, ninaweza nikawepo kanisani, uchaguzi wangu, maamuzi yangu yale yatanipa kesho yangu. Kesho ya maisha ya mtu yanatengenezwa na leo, namna uchaguzi wako utakapokuwa sahihi. Watu wote wanaokosea katika maisha yao wanakosea kwa sababu ya leo anapoandaa kuhusu kesho. Na ndio maana Biblia katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 7 anasema uzishike amri zangu ukaishi, sheria yangu kama mboni ya jicho langu. Manake Mungu anatoa maelekezo kwamba Kuishi katika mapenzi ya Mungu, kumchagua Mungu ni kuishi katika kushika sheria kama mboni ya jicho lako. Maanake utalilinda. Unapopita kushoto, wewe unalinda, unatembea na sheria za Mungu. Unapopika mahali uliko kazini, hakuna Mkristo yoyote anakuona, hakuna mpendwa yoyote anakuona, hakuna mwanakwaya mwenzako anakuona, hakuna mwanaume anakuona, hakuna mwanamke anayekuona, hakuna mtoto mwenzio anayekuona. Lakini kwa sababu sheria za Bwana unazilinda kama mboni ya macho yako, wewe utakuwa umechagua maisha sahihi na hapo utaishi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuishi manake ni kuwa hai kila siku. Kuishi manake ni kuonekana una uwezo wa kufanya mambo kadhaa. Kuishi manake ni kutembea. Kumbe kuna watu, maana yake ni kwamba kuna mtu anaonekana kama ni hai, kumbe huyo mtu ni mfu. Katika maisha ya Kikristo, inawezekana wenzetu tutakuona uko hai, kumbe ulishakufa zamani. Na ndio maana unaweza ukafika mahali, mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha mchana hapa, akafundisha akasema watu ambao wanamtii Mungu, watu ambao wanampenda Mungu, moja hata ni rahisi kumgeuza. Yaani alikuwa ameelekea huku, ukimwambia elekea huku anasema ndio mzee, niko tayari. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake ameamua kumchagua Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata sheria za Bwana haziwi mzigo. Wakati mwingine katika neno la Mungu anasema sheria zangu si nzito. Anataka kukumbusha kwamba kuna watu wanaweza kufika mahali katika maisha yao wanaamua wamwache Bwana kwa sababu ya ugumu wa sheria zile. Kuna watu wanaweza kufika mahali hata kanisa wakaliacha kwa sababu ya kufikiri kwamba kuna ugumu katika kutekeleza yale ambayo wanataka watekeleze. Huo ni uchaguzi wa watu. Huo ni maamuzi ya kuchagua kile unachotaka uchague. Lakini neno la Bwana linasema mchague Bwana uishi. Na ndio maana watu wengi wanaweza wasiishi maisha matakatifu, ni kwa sababu wameamua kuchagua vile wanavyotaka waishi wao. Siku zote unapotaka uishi, kwa mfano hata nyumbani, natoa mfano hata nyumbani, kuna watu ambao wanafukuzwa na wazazi wao kwa sababu tu wamekataa masharti ya kuishi kwa mujibu wa maelekezo ya wazazi wao. Una mifano mingi. Kuna watu wamefukuzwa kutokana na namna anaweza akafika nyumbani akapiga akaharibu vitu akafukuzwa nyumbani. Kuna watu wametelekezwa na wazazi wao, si tu kwa sababu wazazi wamechagua, ni kutokana na aina ya maisha ya kijana aliyochagua. Wazazi wanaamua asema hapana, wewe hatukuruhusu uingie mahali hapa. Ni kwa sababu ya aina ya maisha ambayo ametenga, amejitenga, ametoka kwenye sheria na kanuni za wazazi. Hata kwa Mungu wetu aliye hai, unapotaka ukae kwa Mungu, maana yake utafaidi vile vya Mungu, kama alivyokuwa anafundisha mtumishi wa Mungu mchana. Maana yake Mungu wetu yu hai na Mungu wetu anataka sisi wote tuwe hai. Maana yake maisha yetu yanakuwa sawa sawa, hata katika kazini, katika biashara, katika chochote tunachokifanya. Biblia inasema mche Bwana upate kuishi. Kuishi maana yake biashara zako zipate kuishi, maisha yako ya Kristo yapate kuishi, uhai wako uhuishwe tena upya, mambo yako yaliyolala yanahuishwa upya. Pamoja na kwamba watu wanakuona kama umelala, pamoja na kwamba watu wanakuona kama wewe hufai chochote, lakini maadamu umemcha Bwana, umeshika sheria za Bwana, umeshika maagano ya Bwana, umeweka sheria za Bwana katika mboni ya macho yako, unapotembea unamtangaza Bwana, ukiwa mahali popote unamtangaza Bwana, ukiwa kushoto unamtangaza Bwana. Bwana anasema wewe utaishi. Pamoja na kwamba wanadamu wanaweza kusema, pamoja na kwamba huna magari, pamoja na kwamba huna nyumba, pamoja na kwamba huna nini, pamoja na kwamba unaona kama elimu yako haifai, lakini wewe umeishi. Maana yake maisha yako yamepata kibali mbele za Mungu wetu aliye hai. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema nawe Suleimani mwanangu, Daudi alikuwa anamwambia mwanae, mjue Bwana, mjue Mungu wako na ukamtumikie kwa moyo wa mkamilifu, kwa nia ya kumkubali. Maana yake anatumwa, anampa maelekezo kwamba Mungu aliye hai ni Mungu wa kuabudiwa kwa nia kamilifu. Maana yake kuna watu wanaweza wakamwabudu Mungu lakini sio katika nia ya ukamilifu, ni katika kutimiza wajibu. Unaweza ukafika mahali watu wakaja kanisani kuabudu, lakini si katika nia ya ukamilifu, ni katika kama alivyosema mtumishi wa Bwana. Wengine wanaweza kaja kanisani kwa ajili ya kutimiza tu malengo kwamba leo ni Jumapili, ili mradi watu wanaenda na mimi naenda. Babu, unaenda kanisani ndio, na yeye anaunga mkono, anaenda. Manake moyoni hakuna ile nia thabiti, ile nia ya kumtafuta Mungu ili apate kuishi. Tunaweza tukateseka katika magonjwa, tunaweza tukateseka katika namna fulani. Na ndio maana watu wengi wanaweza wakajificha kwenye vichaka vya kwaya. Watu wanaweza wakajificha kwenye vichaka vya uongozi. Maana yeye ni kiongozi, anatembea tu ili mradi kwa sababu ni kiongozi. Kuna watu wanaweza wakajificha kwenye uokovu, kwenye vichaka vya kufahamiana. Kwamba mimi nafahamiana mzee Mligo, kwa hiyo ninajua mzee Mligo hawezi kuniwajibisha kwa namna yoyote.
Kwa hiyo ninaamini najificha humo. Naweza nikatumia chance ile, lakini nikuhakikishie kumchagua kuwa Bwana ni maisha. Yaani kumchagua Yesu katika kushika sheria zake, katika kutembea kwa nia thabiti ya kumtumikia Mungu, hapo umechagua maisha halali. Haleluya. Hapo umechagua maisha, hapo hujamchagua mtu. Kama tulivyosema, maisha wa kumtumikia mtu, yani kumtumikia kwa ajili ya mtu amepitwa na wakati. Maisha ya kumfurahisha mtu yamepitwa na wakati. Unaweza ukawa unacheza kama unarudi, unacheza kama unarudi, lakini nikuhakikishe ukimfurahisha Bwana kama alivyosema mtumishi wa Bwana, wewe umechagua maisha. Haleluya, watu wa Mungu. Hata kama wewe ni mwanakwaya, hata kama ni praise, maadamu unaimba, unamwimbia Mungu, unaimba katika viwango vya roho na kweli, nia yako iko thabiti mbele za Bwana. Hata kama ukiimba sauti inaonekana kama 20, hiyo sio tatizo, ili mradi nia yako ya ndani ni katika kumtumikia huyu Mungu. Nia yako iliyoko ndani ni kumwimbia huyu Bwana. Hata kama sauti hazijakaa sawa, lakini kwa sababu nia yako ni thabiti mbele za Bwana, kwa sababu nia yako ni kumtumikia Mungu, step sio issue. Haleluya. Kuvaa mavazi kwamba kila wiki unakuja na mavazi yao sio issue sana. Issue ni nia thabiti ya kumtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu kwa kulazimishwa au umechagua mwenyewe maisha halali? Ukichagua, maana yake utatembea kama huyu Suleiman anavyoambiwa hapa. Anaambiwa mjue Mungu wa baba yako, umtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo ya watu kama hao na kuyatambua mawazo yote na fikra ya kumtafuta, naye ukimtafuta ataonekana. Maana yake Biblia inasema kwamba Suleiman anaambiwa Bwana yuko mahali hapo akitafuta tafuta watu wenye nia nzuri, watu wenye maono mazuri, watu wenye fikra nzuri, watu walioamua kumcha Bwana wapate kuishi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Asema Bwana anatafuta watu kama hao, na akiwapata anasema Bwana atashikamana nao, na akiwatafuta hao anasema wakikaa na Bwana, Bwana anabariki maisha yao, wakimkataa naye anawakataa hadharani. Hii inaumiza sana hii, lakini inatia raha. Anasema Suleiman anapewa maelekezo kwamba wewe mtafute Bwana kwa nia thabiti. Bwana akitafuta, Bwana, kazi ya Mungu ni kutafuta tafuta watu kama hao. Akiwapata Bwana anashikamana pamoja nao, Bwana anatembea pamoja nao, Bwana anawashikamanisha, anawapa maisha, anawapa uhai, anawapa uzima, anawapa kibali, anawapa kukubalika, anawapa heshima na ushindi kwa sababu tu wamemchagua. Lakini anasema wakimkataa, Bwana naye anakukataa, Bwana anawakataa. Maanake hawana maisha tena. Utayumba yumba katika ubinti wako, katika ukijana wako, katika nafasi yako, katika kazi yako, utafanya kana kwamba wewe umekubalika, lakini ni kwa njia ya kibinadamu. Hujapata nafasi mbele za Bwana, na Mungu amekukataa, na Bwana amekukataa kwa sababu umeshindwa kutembea katika viwango vya kumtumikia Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba mtafute Bwana upate kuishi. Ni maisha gani tunayozungumzia hapa? Maisha yetu yamepimwa. Biblia inasema nimekuchora katika vitanga vya mikono. Tunafurahia haya kwamba ninapotembea, hata kama nimelala, hata kama kuna tatizo la ugonjwa ndani yangu, hata kama kuna tatizo la shida ya fedha ndani yangu, hata kama kuna shida ya mateso ya ndoa, hata kama kuna shida ya mateso ya watoto, elimu watoto hawafanyi vizuri, hata kama kuna matatizo ya biashara haileti faida nzuri, maadamu nimechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Bwana, mimi nimeishi. Yesu asifiwe. Hata kama kazi unatafuta bado inaonekana ni changamoto, maadamu Bwana anatembea na mimi, kama amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, maana yake nikiwa kushoto, nikiwa nimelala, niko mikono salama. Nikiwa ninatembea njiani, niko mikono salama. Tulifundishwa mchana, hata ukiwa unaendesha gari, wewe uko kwenye mikono salama. Lakini nikipita kwenye habari ya kutishwa, hata kazini kuna miteremko fulani ya kutaka kuachishwa kazi, maadamu nimechorwa kwenye vitanga, huyu aliyenichora ana njia za sababu ya kunipitisha katika hayo ambayo anataka afanye. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Wewe kumbe unapaswa ujivunie, maana uchaguzi wako uliofanya ni sahihi. Biblia inasema mche Bwana upate kuishi. Maanake mimi pamoja na hali nilionayo, kumbe mimi nina maisha.
Mimi nimechaguliwa kuishi, maana yake nimechaguliwa ushindi. Ukisema kuishi, maana yake umerithi baraka, umerithi amani, wewe una furaha, kwako una amani. Na ndio maana uko mahali hapa, wewe unategemea hapo ulipo huna hela hata 10,000 huna, lakini una amani, unatembea furaha kwa njiani kwa furaha. Kuna mwenzako ana milioni 10, lakini muda wote anatangatanga, hana uhakika wa kuiona kesho, kwa sababu maisha yake yamejaa shida. Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana masharti kibao. Kuna mtu anaishi katika masharti fulani. Kuna mtu anaishi katika giza fulani. Kuna mtu hapo alipo anawaza aende kuaguliwa mahali fulani, kwa sababu anahisi ugonjwa alionao ni kwa sababu kuna mtu kamroga. Kuna mtu anaishi hata hapo anakitembea njiani, anahisi akisalimiwa na mtu anaanza kukimbilia kwa ganga, kwa sababu asalamu aliyosalimiwa anahisi sio kawaida. Wengine wakitembea njiani wanaweza wakawa anatembea anatembea, akipigwa jicho na mtu anaanza kulalamika, anasema huyu mtu hakuniangalia vizuri. Mtu anaweza akatembea fulani. Kuna bwana mmoja alikuwa anatembea mahali fulani, akakutana na mtu, baadaye baada ya kufika mbele akajigonga. Alivyojigonga kidole kilitoka damu. Akasema, akaenda akatafuta dawa na kwenda kutafuta kwa waganga kwamba yule niliyekutana naye sio mzuri, na ndio maana nimejigonga kidole kimetoka damu. Na kwa sababu uhai umefungwa, hana maisha, akashauriwa vingine kwamba oh, ile damu ni kafara. Akaambiwa vile alivyoambiwa, lakini sio kweli, ulijigonga kwa sababu umekutana na jiwe mbele. Hawana maisha. Watu wanaishi katika mahofu, watu wanaishi katika mashaka, watu hawana uhakika wa kuiona kesho yao, watu hawana uhakika aende wapi aende wapi, kwa sababu maisha ya watu yamejaa mashaka, maisha ya watu hayana uhakika. Lakini sisi tunafurahi, tunamtumikia Mungu aliye hai, tunamtumikia Mungu anayebadilisha, Mungu wa leo, Mungu wa kesho, Mungu wa asubuhi, Mungu wa mchana, Mungu wa jioni. Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Hii inanipa uhai, inanipa kufurahia. Biblia inasema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo hata wale ambao wanaendelea kukutana na changamoto, anahisi kwamba bado hapa niko na Yesu. Hata ukifika mahali fulani wanahisi niko na Yesu, katika uhai niko ya Yesu. Biblia inasema Mungu ni mwema katika kila hali. Ukiwa na ugonjwa bado ni Mungu ni mwema. Nikiwa ninasafiri bado Mungu ni mwema. Nikikutana na changamoto bado ni Mungu ni mwema. Nikiwa nina furaha bado ni Mungu ni mwema. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu nina uhai unaoishi, ninaishi naye, ninayemtegemea. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu ambaye akisema ndio hakuna anayeweza kunitisha. Vijana wengi wameteketea. Unaweza kukuta kijana kama katibu hapa, ndugu yetu hapa, lakini wameshakuwa kama wazee. Watu wamechoka. Utakutana na mtu wengine wanavuta bangi. Unaweza ukakutana na watu wanavuta sigara. Unakutana na mtu anatoka baa na amepepesuka. Unakutana na mtu mwingine karogwa, labda amekuwa chizi kwa sababu ya maisha ya ndugu zake, labda ametolewa kafara na ndugu zake. Hayo ni maisha ambayo either yeye, either ndugu waliyachagua, na ndio maana unaona hivyo. Sisi tuna furaha pamoja na namna tunavyoishi, tunafurahia Mungu, na ndio maana tunakuja mahali hapa tunamwabudu Mungu wetu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu tumeyachagua maisha. Watu wa Mungu, haleluya. Na ndio maana Bwana anatubariki maisha yetu kwa namna yoyote. Bwana anakubariki pamoja na kwamba kuna tofauti. Huyu anaweza akabarikiwa, huyu ana hiki, wewe una hiki, wewe una hiki, lakini ubaraka kuu ni uzima na amani na uhai uliofichwa ndani yetu kwa Yesu Kristo aliyetupenda. Haleluya. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Wewe unachagua nini katika maisha yako? Biblia inasema mche Bwana upate kuishi. Anasema fikra, umtafute Mungu kifikra, naye ataonekana nawe, na ukimwacha atakutupa milele. Kwa maana kuna watu wameshatupwa tayari. Kuna watu wanaweza wakawepo mahali fulani, kumbe wanatimiza wajibu, kumbe wanatimiza idadi, kumbe wanatimiza idadi, kumbe wanafika mahali kuongeza idadi mahali fulani. Katika maisha yako ya kumtumikia Mungu, kama wewe ni kiongozi wa idara, kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni katibu, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwimba kwaya, fanya vile ukiwa unashikamana na sheria za Bwana, na hapo unapata maisha. Maana unapata relief katika maisha yako. Hata kama mambo hayaendi vile yanavyotakiwa yaende, lakini bado Bwana ni mwema katika hayo. Na Mungu anakutegemeza kwa sababu anasema Bwana anatafuta watu kama hao. Kwa maana yake Bwana yuko hapa anatafuta ni nani anayemwabudu katika roho na kweli, aliyechagua uchaguzi sahihi wa kushikamana na Mungu. Ushikamane na Mungu kwenye shida, ambaye anashikamana na Mungu kwenye changamoto, ambaye anashikamana na Mungu wakati wote ni nani? Kwa hiyo Roho wa Bwana yuko mahali hapa, anachunguza, anatafuta mtu aliyeshikamana na Bwana ili apewe uhai.
Apewe maisha. Na ndio maana nimetoa mifano, wewe kijana, wewe mama, hayo maisha unayoishi leo, kuna mwenzako anatamani aishi hivyo. Hata kama bado kuna vitu unahisi huna, kuna mtu anatamani awe kama wewe. Kuna mtu, lakini too late. Kwa nini? Kwa sababu ya option aliyokuwa ameichagua mwanzo. Sasa maisha yamemuendea kombo, anatamani awe na wewe. Mabinti kule chuoni, kule mahali, kuna mabinti wenzako sasa hivi unamwabudu Mungu hapa. Sasa hivi unamtukuza Mungu, kuna mahali wapo wanaendelea na maisha fulani. Ni uchaguzi waliochagua. Huo ni uchaguzi waliochagua. Wewe umepata nafasi hii, nikutie moyo jioni ya leo kwamba maamuzi yako uliyofanya sio mabaya. Ni maamuzi mazuri. Hata kama leo yanaonekana ni maamuzi ya kupotoka, nikuhakikishie na nakutangazia kwa jina la Yesu, maamuzi yako ni mazuri. Maana umechagua maisha, umechagua uhai, umechagua nguvu za Mungu, umemchagua Mungu ambaye ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna kesho yako njema. Yesu asifiwe. Kuna wakati unatembea unafikiria kama hey, mbona kama mimi watu wamenikataa? Mbona pale kanisani naona hisi kama watu wamenikataa? Mbona kama kikundi fulani hakinisemei mema? Mbona kama naona watu wako hawako upande wangu? Wasiwe upande wako, lakini maadamu umeshikamana na Mungu ambaye ana uhai, wewe ni mtu mwema. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukahudumu mbele za hapa, ukaongoza ibada, au ukaimba, au ukamtukuza Bwana, au ukasema na jambo fulani, lakini unahisi kama watu hawajakuchukulia vile sana. Hiyo isikutishe, isikupe shida hiyo. Maadamu umechagua uhai, wewe chagua, shikamana na mwenye uhai. Wewe shikamana na mwenye uwezo, mwenye mamlaka, huyu Mungu aliye hai. Kwa nini una sita sita? Kwa nini unatafuta kuonekana kwa watu? Hata kama watu wasikuone kama tulivyoambiwa mchana, lakini maadamu Bwana ukishikamana naye, ukiwa na mahusiano na Mungu, wewe umechagua jambo zuri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Uchaguzi wako ni sahihi. Wewe umechagua jambo zuri. Wewe ni mtu mzuri na wewe unafaa mbele za Bwana. Biblia inasema mchague Bwana upate kuishi. Maana sisi tukimchagua Mungu tumechagua maisha. Mradi tumemchagua Bwana, sisi ni watu wema. Na Bwana ametuona sisi ni wema. Hata kama kuna mambo yanapanda na shuka, yanapanda na shuka, watu wanahisi kama sisi bado hatufai, lakini nikuhakikishie wewe ni mtu mwema mbele za Bwana. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika kitabu cha Mithali kama alisema, moyo wako unayafurahia maneno yangu. Yaani moyo wako jamani, kama alivyosema tunavyojifunza jioni leo, lazima uyafurahie maneno ya Bwana. Lazima ufurahie sheria za Bwana. Usione mateso katika kumshika Bwana. Usione mateso katika kutembea na Mungu aliye hai. Usione ni shida katika kukataa ubaya kwa mtu ili angalau usevu maisha yako. Haleluya. Usione aibu kumwambia mtu hii haiwezekani, mimi nachagua njia hii. Usione aibu. Moyo wako ufurahie maneno ya Bwana. Usione aibu kukataa ratiba fulani ukakimbilia kwa Yesu Kristo, ukakimbilia kwenye ibada. Usione aibu. Usione aibu pia kumwambia bosi wako muda huu ni wa ibada naenda kanisani. Usione aibu. Usione shida kuamka usiku ukaomba kwa ajili ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umeyafurahia maneno ya Bwana. Kuna watu kanisani ukimuonya ukamwambia wewe hukupaswa ufanye hivi, anakimbia. Maana hafurahii kuonywa, hafurahii kudhiliwa. Huyo ni mtu aliyekengeuka. Huyo amechagua kifo. Na kifo ninachozungumzia sio kwenda kaburini tu hapa kuzikwa na kufukiwa kama alivyo fariki mchungaji Maki. Hapana, unaweza ukafa kiroho. Na ndio maana unachoambiwa unahisi mateso. Ukiambiwa watu waje kwenye kitu ibada unaona mateso. Kwenye mkesha ni mateso. Kuimba kwaya masaa mawili, kufanya mazoezi ukiwa umesema mateso. Kila kitu kwako ni mateso. Umekufa kiroho, huna nguvu za Mungu, huna kinachokuhamasisha, huna kiherehere cha kufa. Pamoja na kwamba unaonekana uko hai, pamoja na kwamba umevaa vizuri, pamoja na kwamba unakuja kanisani, pamoja na kwamba unaimba kwaya na wenzao, ila ulishakufa kiroho. Wewe ni mfu. Hapo umemwacha Bwana, umeshika sheria za Bwana.
Ninaomba katika maisha yako, kama Bwana aishivyo, tembea na Mungu, ikiwa ni mwimbaji, ikiwa sio mwimbaji, katika chochote unachofanya, shikamana na Mungu, shika sheria za Bwana. Hayo ndio maisha yako, huo ndio uhai wako. Nje ya hapo huna uhai, nje ya hapo huna maisha, nje ya hapo wewe ni mfu. Na ukiwa mfu katika Kristo, manake wewe ni mzigo wa kuchukuliwa. Jamani, mtu aliyekufa anabebwa tu. Mtu aliyekufa hasemi jamani niacheni. Na ndio maana mtu aliyekufa tunabeba, mara nyingi tunapokezana, unampeleka kaburini, hasemi jamani, hili ni kaburi unaniingiza. Anatulia tu, kwa sababu haoni. Mtu aliyekufa maana yake hana uwezo wa kusema chochote. Mtu aliyekufa hana maamuzi. Watu waliokufa kiroho ni watu wanaweza akapelekwa chochote. Unaweza ukashikwa mkono unapelekwa, unajua kabisa huku unapotea, lakini unafuata tu. Kwa nini? Umekufa. Unaweza ukakaa barazani kwenye mizaa, ukateta, ukaongeza, ukaingiza chumvi, ukaongeza, ukachomeka chomeka maneno, kwa sababu hujui, haupo, huna hisia za uhai. Mtu aliyekufa hata akichomwa sindano hasikii. Na wewe ukiwa umekufa kiroho, huna uhai, ukiwa huna maisha tena, unaweza ukapelekwa na shetani anavyotaka yeye. Unaweza ukayumbishwa katika dhambi, lakini baadaye imekuwaje? Ni kwa sababu ulikufa, huoni yale unayoyafanya kwamba ni kinyume. Mungu atupe uzima, Mungu atupe roho ya uhai. Ukiwa hai unashtuka. Mtu ambaye yuko hai kiroho anaambiwa jambo, anaambiwa na likiingia linagusa ile Roho Mtakatifu ndani yake, anamshtua, anamwambia no, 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 hiyo sio sawa. Anashtuka, anamwambia no, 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 sitaki. Anahamia upande wa pili. Hata kama na fikra na uhitaji fulani wa jambo, kwa sababu ni yuko hai, fikra zinazomjia mbaya, mara kuna fikra inamwambia hiyo haifai, anakatisha maamuzi. Ulishawahi kuona kuna mtu anaamua aende mahali fulani, kuna roho inamwambia no, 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 geuza, anageuza. Ni kwa sababu yuko hai, ana sense. Mtu ambaye yuko hai, walimu wa biology wako hapa, ana sense, ana hisia. Mtu ambaye yuko hai ana hisia. Ukiwa hai kiroho una hisia. Hata ukitaka kumuadhimisha Bwana unamwadhimisha kwa hisia za kimungu, sio kwa hisia zako. Hata kama kuna hila iko mbele imepangwa, unaona hila, kwa sababu una hisia ndani yako, unakatazwa. Huwezi kutumbukia katika shimo la uovu kwa sababu kwako una hisia za kuhisi tatizo mbele. Kama wewe unaona kabisa unatoka, unatembea, unatembea, baadaye umeingia katika dhambi, uovu fulani, unashtuka, imekuwaje? Yaani wewe Mkristo na wewe unasema imekuwaje? Na mpagani anasema imekuwaje? Ujue biashara yako imefanyaje? Biashara imefanyaje? Imeisha. Biashara imeisha. Kama kijana mmoja alitoka kaenda disco akacheza, bana hivi imekuwaje? Mungu wangu, kumbe nienda. Yaani anashangaa, kumbe nienda. Imekuwaje niende? Ulishakufa, huna hisia. Unapelekwa kama mzigo. Mtu ambaye ameokoka halisi ana hisia ndani yake, hisia za kiroho, hisia za ushtuo wa Roho Mtakatifu. Ambia no, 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 hivi unavyofanya sio sawa na mtu wa Mungu, sio sawa na kijana anayemcha Bwana, sio sawa na mzee anayemcha Mungu, sio sawa na mwanakwaya anayetakiwa aishi, sio sawa na mwimbaji wa praise hatakiwa aishi hivi. Una kitu kinakushtua, una kengele ndani yako. Kwa nini? Wewe ni hai. Chagua uhai. Haleluya, watu wa Mungu, tuchague uhai, tuchague kushikamana na Yesu, tuchague kushika sheria za Bwana ili uhai wetu uendelee kutunzwa na tushituliwe. Maadamu adui anapotuleta kuna kitu kinasema no, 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 hapa sio sawa, hapa ni sawa, hapa ni sawa, hapa sio sawa, hapa sio sawa, hapa ni sawa. Hayo ndiyo maisha ya mtu aliye hai, na hiyo ndio uchaguzi ambao unapaswa ufanye. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana katika maisha yetu. Ni lazima tuamue maisha yetu tuyaegemeze wapi. Usiwe vuguvugu, huwezi kufanikiwa. Lazima uamue, mimi na Bwana, mimi na Mungu, mimi na Yesu, usiku na Yesu, mchana na Yesu, nikiwa safarini niko na Yesu, mahali popote, nikiwa kazini niko na Yesu, nikiwa kazini, nikiwa kwa biashara yangu niko na Yesu, mahali popote namtangaza Yesu, naonwa sioni, mimi na Yesu. Huyo anayefanya hivyo jamani, sio mtu wa kawaida, ni yule ambaye yuko hai, aliyechagua maisha hai.
Wewe unachagua nini katika maisha yako? Una option umewekewa hapo, unaamua uishi aina ya maisha unaotaka uishi wewe. Lakini kwa neema ya Mungu jioni ya leo ni kusii katika jina la Yesu. Suleimani aliambiwa, akaambiwa na mwanae na babake, ambiwa wewe na kusii, Bwana hutafuta mioyo ya watu wanaomcha ili wao washikamane na Mungu milele, na wakimwacha wanaachwa milele. Na kusii mwanangu, mshike Yesu. Haleluya. Na mimi jioni ya leo nawasihi watu wa Mungu tushikamane na Yesu ali hai, ili uhai wetu uendelee kuhuishwa ndani yetu. Naomba usimame. Praise, praise. Tutakuwa tunamwabudu Mungu na sitakuita mbele. Huko huko ulipo utapata nafasi ya dakika 5 mpaka 10 kumwambia Bwana asante kwa neno lako. Mimi hapa nataka kuishi. Mimi nataka kuishi. Praise, chap chap. Nataka maisha. Nataka maisha mema. Nachagua maisha. Utapata nafasi wewe peke yako huko ulipo kwa dakika chache utamwambia Bwana ninataka kuishi. Nimechagua maisha. Baada ya kumwabudu Mungu wote tutaomba mbele za Bwana. Utanyanyua mikono yako juu mwambie Bwana, kumbe kushika sheria zako ni maisha. Mimi leo ninachagua maisha. Mimi leo ninachagua kuishi. Nachagua kuishi na wewe. Nakataa kusitasita, mimi nachagua maisha, nachagua kuishi na uchaguzi wangu leo nimeamua na kuchagua wewe, kama vile Suleimani alivyohusiwa na baba yake. Na wewe nashikamana na wewe, usiniache tena. Ili maadamu Mungu yupo, na hapo hapo unajiombea mahitaji yako na Bwana atatembea pamoja na wewe. Praise, karibu.
Hallelujah. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yes.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, oh,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
oh, niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
oh, Bwana, hey, Yesu, niguse,
Oh, niguse,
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 oh,
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
wewe, oh, nimejaribu bila ya wewe sijawahi weza.
Hallelujah.
Bwana niguse, nimejaribu bila ya wewe sijawahi weza, na kuomba Baba leo niguse,
Niguse,
niguse, oh Bwana,
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
oh Bwana Yesu, gusa, gusa, niguse, oh Bwana.
Twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana tuguse, na sisi tunamwambia Mungu tumechagua maisha. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu Jehova, mchana leo tuko mbele zako Bwana, tumechagua maisha Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Watu wako tuko mbele za uso wako Bwana, tunasema asante kwa maisha yetu. Sisi tumechagua maisha Jehova. Suleimani aliambiwa ashikamane na wewe Bwana. Kumbe huko katikati yetu unatutafuta watu kama hao, watu wanaokuabudu katika roho na kweli, watu walioamua kuachilia maisha yao, watu walioamua maisha Bwana. Sisi tumechagua kuishi na wewe, tumechagua kutembea na wewe, tumechagua kushikamana na wewe katika maisha yetu Bwana. Yamkini tunapitia changamoto watu wako Bwana, lakini tumechagua wewe. Kwako kuna uzima, Kwako kuna majibu mazuri, kwako kuna mafanikio Jehova. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza mafanikio kwa watu waliokuchagua, natangaza uzima kwa watu wako mahali hapa, natangaza mafanikio, natangaza majibu mema, natangaza baraka, natangaza uzima kwa watu wako mchana leo katika jina la Yesu Kristo. Watu wamekuja mahali hapa, wengine wana vilio, wengine wana mahitaji, lakini Bwana uchaguzi wao unawafanya wawe sahihi. Bwana Mungu, bariki maisha kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Tunashikamana na wewe, tunashikamana na wewe, tunashikamana na wewe, tunashikamana na wewe Bwana, ili tupate maisha, ili tupate furaha, ili tupate amani, ili tupate kuponywa, ili tupate kupiga hatua, ili tupate kutembea na wewe Bwana. Mungu, tunakuja mbele zako Jehova, tunalitukuza jina lako, tunasema ni wewe tu Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Maisha yetu ni wewe tu Bwana, uhai wetu umefunikwa mbele zako, usiku na mchana uko nasi, tukitembea tuko na wewe Bwana, tukikaa tuko na wewe Bwana, tukiabudu tuko na wewe Bwana, tukifanya biashara tuko na wewe Bwana. Chochote tunachofanya tumeshikamanishwa na wewe. Wewe ni Mungu mzuri, tunalitukuza jina lako. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uhai uliofishwa ndani yetu Bwana. Maadamu sisi ni wazima, maadamu sisi tuna afya tele, kwa sababu Bwana umesema na sisi Jehova. Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa majibu ndani ya kila mmoja. Wewe Bwana ukatembee ukiponya Bwana, hatujapita mbele mahali hapa Mungu, lakini unajua mahitaji ya watu wako, nami nawatangazia mafanikio ambao Bwana wana mahitaji, wanaenda kupata majibu ya mahitaji yao katika jina takatifu lako Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, tunalishangilia jina lako, maana wewe ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya.